Mtazamaji wa Benzi TV, ni imani yangu ni mzima, una imani ya afya kabisa. Leo tuko Tanga, maeneo ya Donge, kwenye madrasa ya Nooril Huda Tanga, ambapo tumekuja hapa kwa ajili ya kuzungumza na viongozi wa taasisi hii, kwa sababu kila mwaka huwa wanafanya maulidi lakini kwa mwaka huu ni maulidi ya 22 toka taasisi ianzishwe. Niko na mudiri Rai Rashid Rai, nitazungumza naye aniambie ni kwa namna gani walivyoandaa maandalizi ya msimu wa 22 ya maulidi. Asalamu alaykum ustaz.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumekuja leo hapa kwa ajili ya kuzungumza kuhusu maandalizi ya maulidi ambayo yanafanyika kila mwaka, lakini kabla ya kuzungumza kuhusu maandalizi ya mwaka huu, nataka nijue mwaka jana mliishia wapi na mlifanikiwa kwa kiasi gani?
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baad, inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwaka jana tumefanikiwa vizuri kwa 97%. Mahudhurio yalikuwa mazuri na vile vile pia waandaaji ambao tuliwaeka kwa ajili ya kukaribisha wageni na maandalizi mbalimbali kwa ajili ya shughuli yetu, tunashukuru Mwenyezi Mungu waliopata taufiki walitekeleza kwa asilimia kubwa, na tutarajia inshallah mwaka huu maandalizi yatakuwa mazuri kwa 100%, kwa sababu hata mwaka jana pia kuna baadhi ya wengine walilalamika kwa sababu hawakupata taarifa, zilichelewa kwa wao.
Ujumbe ambao mnaupanga kwa ajili ya kuandaa maulidi haya, ni kweli tunafanya mambo haya kwa ajili ya kusababisha watu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, si ndio? Kwa mwaka jana, je, tulipata watu wa madhehebu tofauti kujiunga na dini ya Kiislamu kwa ajili ya maulidi?
Inshallah tutashukuru kwamba mwaka jana huwa kawaida maulidi yetu wanahudhuria Waislamu na wasiokuwa Waislamu, na vile vile pia wasiokuwa na dini pia wote wanahudhuria hapa katika hafla hizi. Na tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuna baadhi ya wengine ambao walikuwa hawaswali wameswali, kuna baadhi ya wengine walikuwa pia wana mambo ambayo si mazuri katika Uislamu, mambo machafu, lakini tunashukuru kwa sababu maulidi ya mwaka jana wengi wamenyooka na tuko nao katika mambo ya msikiti huu, na pia kuna baadhi ya wale ambao walikuwa sio Waislamu, kwa kuona maandamano Waislamu walivyoandamana na umoja na wingi wao, pia walihamasika na wao wakajaribu kuingia katika Uislamu.
Twende mwaka huu, kabla ya kuzungumza maandalizi makubwa ambayo mmefanya, kumekuwa na tabia ya kuingiliwa katika na watu ambao hawahusiki. Utaratibu wa ulinzi, security, umekaaje katika maandalizi ya mwaka huu?
Tushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumejipanga vizuri katika idara zote, kuanzia idara za jikoni, idara za wakaribishaji na idara za ulinzi pia. Tutategemea kwa Mwenyezi Mungu kwamba atatupa taufiki wale ambao tumeandaa kwa ajili ya ulinzi watafanya kazi kamilifu, kwa sababu tumejipanga vizuri kwa kila hali, na pia tumetoa taarifa katika serikali kwa idara ya polisi, kwa ina maana jambo hili litakuwa lina ulinzi wa hali ya juu.
Vipi kuhusu wazazi ambao wana watoto wao ambao wanasoma katika madrasa ya Nooril Huda? Wao wanazungumzaje maulidi haya? Yanaendelea kuwafundisha watoto wao au yanaendelea kuwapotesha? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema wanakuja kwenye maulidi lakini kwenye maulidi hawaji. Wazazi wanazungumziaje kuhusiana na swala zima la maulidi?
Kuhusu jambo hilo ni sawa, baadhi ya wazazi wale ambao hawana upeo wa mbele wanaona kwamba ni jambo la kupotosha watoto wao, lakini tunaamini kwamba jambo hili watoto wengi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaongoza kwa ajili ya jambo hili, kwa sababu sehemu nyingi ambazo hazina mambo haya, ina maana watoto hawana hamasa za kusoma mambo ya dini, hawana hamasa za ule umoja. Leo wanavyoona katika sherehe kama hizi, hata wale ambao hawajajiunga mwaka huu, sherehe ikimalizika wanahamasika na wao wanakuja jiunga na madrasa. Tushukuru kwa hali kama hiyo.
Nani mgeni rasmi kwenye tukio hili?
Mgeni rasmi tunatarajia kwamba wapo mashehe mbalimbali watakuwepo kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, na vile vile pia tuna viongozi wa serikali kutoka ndani ya nchi pia watahudhuria katika mkoa wetu na nje ya mkoa wetu, inshallah watahudhuria katika hafla hii.
Kutakuwa na viongozi tofauti tofauti. Okay. Nini unawaambia wananchi ambao wanaangalia Benzi TV sasa hivi, watazamaji, kuhusiana na kuwakaribisha kuja kwenye maulidi ya mwaka huu ambao unafanyika Tanga Donge?
Kutokana na jambo kama hilo, tunawaomba wananchi wote na waumini wote na Waislamu wote wahudhurie katika jambo hili ili wapate kujionea, kwa sababu wengi huwa wanasikia tu kwa watu. Sababu hapa ni kawaida kwamba yanakusanya watu wengi mno, Kama mnavyoona mwaka juzi, mwaka jana, na kila mwaka watu wanazidi kuongezeka. Kwa yule ambaye hajahudhuria miaka hiyo, tunaomba ahudhurie, na ambaye alihudhuria pia ahudhurie ili azidi kuona maendeleo na harakati za taasisi yetu katika jambo kama hili.
Kidogo wape watu athari ya kutokuja katika maulidi haya.
Athari ya kutokuja katika maulidi haya ni kwamba mtu atakuwa atajisikia unyonge, kwa sababu kutakuwa kuna mazungumzo ya viongozi, mazungumzo ya mashehe. Kwa athari kama mtu hatofika, na maana atakosa fawaidi mbalimbali ambazo zitatoka katika hafla hii.
Asante sana.
Shukrani, inshallah.
Mimi nimeshajiandaa na tayari kanzu yangu nimeshaipiga pasi kwa ajili ya kuja kuhudhuria maulidi ya Nooril Huda katika mara ya 22. Cha kufanya ni wewe kujiandaa kufika Donge, maeneo ya msikiti wa Nooril Huda, kuja kushuhudia maulidi ya mara 22 insha Allah.
Inshallah, shukrani.
Shukran sana.